Siku ya tarehe 21 mwezi Mei mwaka 1996 itabaki kuwa siku ngumu sana kwenye mioyo ya Watanzania. Ikumbukwe siku hii taifa lilipigwa na janga zito, janga la kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Kalamu yangu inanikumbusha kuzama kwa MV Bukoba, ajali ambayo iliondoa uhai wa watu takriban 894. Bila shaka unaweza kuniita Kamanda, ila ukiniita Nicholas Mwita basi nitaitika. Aya, twende pamoja. Machozi ya ajali ya MV Bukoba yanaweza kuwa yamewakauka ndugu na jamaa na taifa kwa ujumla, lakini kumbukumbu za tukio hili la kutisha halitofutika kamwe kwenye mioyo ya Watanzania. Ilikuwa ni tarehe 21 mwezi Mei mwaka 1996, dakika chache tu baada ya MV Bukoba kung'oa nanga kutoka bandari ya Mwanza saa 2 asubuhi. Kulingana na walionusurika, inasadikika kuwa meli hiyo ilijaa kupita kiasi, kwani ilizidi kiwango chake cha kubeba abiria ambao ilifaa kubeba abiria 433. MV Bukoba ilianza kuyumba kabla ya kupinduka. Kwa bahati mbaya, wakati wa ajali hii ikitokea, hapakuwa na life jackets za kutosha ili kusaidia kuokoa maisha ya abiria. Chombo hiki kilibaki kikielea juu kwa muda fulani, yaani wazungu wanasema it was partially buoyant. Abiria waliokuwa wamenaswa ndani walipiga kelele ili waweze kuokolewa. Waokoaji walipofika, kwa bahati mbaya walifanya kosa ambalo lilipelekea meli hii kuzama zaidi. Wavuvi waliwashauri waokoaji hao wasitoboe shimo katika mwili wa meli hiyo, lakini kwa sababu ya nia ya kuokoa abiria walionaswa ndani, waokoaji hao waliamua kutoboa meli hiyo ili wawafikie kwa haraka na wepesi abiria walionaswa kwenye chombo hicho. Athari za uchimbaji huo, hata hivyo, zilitoa hewa ambayo ilifanya chombo hicho kuelea, na muda mfupi baada ya saa 9 mchana MV Bukoba ilizama. Ajali hiyo ya kutisha iligharimu maisha ya zaidi ya watu 700 huku wengine 114 wakinusurika. Na jambo hili lilitumbukiza nchi katika maombolezo na majonzi makubwa. Huku nchi nzima ikiwa imeshtuka na kusimama, serikali iliendelea kutangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa. Na dunia iliungana na Tanzania kuomboleza watu wao. Serikali kote duniani zilituma wajumbe huku wengine wakitoa salamu zao za rambirambi. Watu wengi katika daraja la tatu la MV Bukoba waliaga dunia kwa sababu kabla ya kufa walishikana mikono ili wafe kwa pamoja, na hii ikawa ngumu kwa waokoaji kuwatenganisha ili waweze kuwaokoa. Miili mingi ilizikwa katika makaburi ya pamoja jijini Mwanza. Bibi mmoja mkoani Kagera alianguka na kupoteza maisha baada ya kupata taarifa kuwa bintiye na wajukuu watatu waliangamia katika ajali hiyo. Baadhi ya wananchi walieleza uzoefu wao na kupendekeza tahadhari zichukuliwe ili kuepusha kutokea kwa ajali kama hizo siku zijazo. Kutokana na ajali hii, kuna watu waliopoteza ndugu zao na hadi sasa hivi hawajapata bahati ya kuwazika vizuri, kwani kuna miili ambayo haikupatikana hadi leo. Kiuhalisia, tarehe 21 mwezi Mei hakika huwa siku ngumu kwa mioyo wa Tanzania, kwani waliondokewa na wapendwa wao. Mwananchi mmoja alinukuliwa akisema kuwa tarehe hiyo inawakumbusha siku ya giza walipopoteza wapendwa wao, na kila akipita Igoma walipolazwa ndugu zao anajisikia vibaya sana. Je, unaweza kuwa unajiuliza nini chanzo cha ajali hii? Kulingana na Captain Joseph Muguthi ambaye zamani alikuwa jeshi la wanamaji la Kenya, yani Kenya Navy, Aliandika katika kurasa za Daily Nation na kutaja sababu zifuatazo. Namba 1, ukosefu wa jaketi za kuokoa maisha, yaani life jackets. Namba 2, vyombo vya majini kutochunguzwa mara kwa mara. Namba 3, abiria kuwa wengi kupita kiasi, jambo ambalo lilipelekea meli hiyo kutohimili uzito na kuanza kuzama. Hata hivyo, kapteni huyo alisema kuwa ukosefu wa vifaa na wapiga mbizi walikuwa ni sehemu moja ya kupewa lawama kwa kuchelewa na kuwa polepole katika uokoaji huo. Wino wa kalamu yangu inafikia tamati hapa na kutakia wakati mwema wewe mtazamaji wangu. Nimeandika na kusimulia makala haya. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike na kuturn on notification bell ili nikitoa makala uwe wa kwanza kutazama. Mwambie mwenzako amwambie mwenzie kwamba channel hii ipo. Asanteni.